Mimi niko hapa leo kuzindua upokeaji wa madawati haya 6,000 ambayo ni mpango wetu wa kuyatengeneza. Kwa hiyo ninazindua tukio hili na ninaomba madawati haya yanapokamilika tu kutengenezwa yapelekwe katika sehemu zilizokusudiwa. Lengo letu kama halmashauri, tulikaa kwenye vikao tukapitisha mpango wa madawati kwa shule za msingi. Kwa hiyo tunaamini madawati 6,000 tuliyoyapitisha yatakwenda kupunguza kama sio kumaliza hilo tatizo. Kwa hiyo tunataka 6,000 yaanze kusambazwa, alafu tutaendelea kuona bado upungufu uko wapi ili tuzidi kuyaongeza. Kwa tulizindua kwa shule za sekondari na leo ninazindua mpango wa madawati 6,000 kwenda kwa shule za msingi zote za wilaya ya Temeke. Na hapa nipo na mwenyekiti wa huduma za jamii ambaye na kamati yake inasimamia masuala ya elimu na shule. Niwaombe katika ugawaji huu watumishi wetu mpeleke madawati haya katika maeneo yenye uhitaji. Lengo letu hatutaki watoto wakae chini wanachafuka, lakini hawapati elimu sahihi. Kwa hiyo naamini mpango wa kugawa upo. Shule hizi kabla ya kutengeneza madawati uhitaji mmeshautambua. Kwa hiyo kupatikana kwa haya madawati 6,000, malengo yetu sisi kama viongozi wa halmashauri, tatizo likapungue kama sio kumalizika kabisa. Kwa mimi niwatakie utekelezaji mwema wa kuyasambaza na muwashirikishe walimu wakuu na kamati za shule ili zile shule zenye uhitaji zikapate madawati vizuri na wanafunzi wakapate kuandika na kuyatumia vizuri katika masomo yao.
Kiujumla madawati haya 6,000 yatakwenda kupunguza tatizo tulilonalo kubwa katika manispaa yetu ya Temeke. Kiujumla manispaa ya Temeke ina wanafunzi 139,438. Ni wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi hawa pamoja na hawa unakuta baadhi ya wanafunzi wanakaa chini au vyumba vya madarasa vinakuwa ni vichache. Chumba kimoja kinatakiwa kiwa na madawati 15 tu. Lakini darasa hilo linalazimika kuwa na wanafunzi mpaka 70, 80. Kwa hiyo utengenezaji wa madawati unaendana sambamba na ujenzi wa vyumba vya madarasa ambayo halmashauri ya Temeke inafanya kwa kasi kubwa kwa mapato ya ndani. Utengenezaji wa madawati huu utaongeza ufaulu. Kama tunavyoona, darasa la 4 tulikuwa tuna wastani, tulikuwa na asilimia 96 pointi, na darasa la 7, darasa la 4 tulikuwa tuna 96, darasa la 7 tulikuwa tuna 94 pointi. Kwa hiyo naamini na utafiti unaonyesha mtoto anapokaa kwenye dawati anafanya vizuri zaidi, anatengeneza mwandiko mzuri tofauti na yule anayekaa chini.
Shukuru sana halmashauri ya Temeke kwa kuweza kuleta mradi huu shule ya msingi Wireless. Tumefurahi, tumeupokea. Tulikuwa na changamoto ya madawati, lakini sasa naona inaenda kuisha kabisa kutokana na haya mapato ya ndani ambayo yametengwa na halmashauri. Sio mimi tu nitakayenufaika shule ya msingi Wireless, pia shule zote 88 za serikali za halmashauri ya Temeke.
Kwa hiyo leo binafsi nimefarijika sana kwa sababu kwenye halmashauri yetu tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye mashule yetu haya juu ya madawati. Na waheshimiwa madiwani mara nyingi walikuwa wakijenga hoja mbalimbali ni namna gani tutaweza kupata kufanikisha jambo hili ambalo ni limekuwa kubwa kwenye mashule, watoto wetu wanakaa chini. Kwa hiyo mpaka tumefika hatua hii na leo tumeweza kutekeleza kwa kuanza na madawati 6,000. Binafsi nimefarijika kwa sababu ilikuwa inaniumiza napotembelea kwenye mashule nikiwaona watoto wamekaa shule na unakuta.